Ehe, Mama Jane, niambie ni yapi yaliyojiri huko kwenda kumwona mwanao. Najua mimi sikuenda kwa sababu nilikwambia mimi nitampigia simu. Vipi, umemkuta mwanetu mzima? Anaendelea vipi? Na masomo yake nayo yanaendaje? Nadhani atakuwa bado ana afya njema, si ndio Mama Jane?
Yaani Baba Jeni, kumbe ulikuwa na shauku ya kujua yote hayo. Umemkumbuka sana mwanao. Ni vile tu hutaki kuonyesha, hutaki kusema. Na ukakataa kwenda kumuona jamani. Kwa nini sasa ulifanya hivyo? Unatamani kujua ana afya njema, anaendelea vipi? Tungeenda tu, mbona tumeenda tu mara moja wala haijatuchukua muda mrefu. Ah, haya bwana. Wewe utajua mwenyewe na mwanao. Ila mwanao mzima anaendelea vizuri. Hana shida yoyote. Sasa hivi anajiandaa na mitihani, wanakaribia kufunga chuo. Kwa hivyo akirudi nyumbani mtaonana. Ila tu kasema usisahau kumpigia, muongee hata kwenye simu.
Na maana Mama Jane, kwa kusema hivyo unataka kumaanisha nini eh? Unataka kumaanisha nini labda? Kwamba mimi simpendi mtoto wangu eh? Kwamba mimi simpendi Jennifer? Hapana, sio hivyo. Sio hivyo unavyodhani.
Hapana Baba Jeni, hapo sasa wewe ndio umeanza kupanic. Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nilichomaanisha ni kwamba hukutaka kwenda kumuona kwa sababu ulisema uko busy, lakini kumbe moyoni mwako ulikuwa na shauku sana ya kumuona mtoto wako. Najua hujamuona siku nyingi, hivyo simaanishi kwamba humpendi. Hapana, hakuna baba ambaye anayemchukia mtoto wake. Naomba unielewe hivyo. Ulinielewa vibaya mume wangu.
Aha, basi sawa, kama ndio hivyo ulikuwa unamaanisha. Mimi nikadhani kwamba umeanza kunifikiria vibaya mimi mume wako kuhusu mtoto wangu Jennifer. Jennifer nampenda kuliko kitu chochote kile. Kwa hivyo usijali, mimi nitazungumza naye kwenye simu. Nadhani atanielewa tu. Anajua baba yake nina majukumu mengi na umri pia umesogea pamoja na kazi ninazofanya. Kwa hivyo najua atanielewa.
Oh, shikamoo mama, kumbe mmesharudi. Vipi, habari za ulikotoka mama? Ndiyo, nimerudi. Nimerudi muda si mrefu. Nilikuwa nazungumza na baba yako. Nilivyotoka kumuona Jennifer, anasema amekukumbuka sana, nikusalimie. Kwa hivyo Jennifer anakusalimia sana. Sijui ni kitu gani kimemfanya kwa kukumbuka. Maana ninavyomjua yule mtoto. Sijui, lakini nyie mnaelewana, maana nyie wote ni watoto. Kuelewana kwenu mimi hata sielewi mnaelewana vipi mpaka amekukumbuka. Kwa hivyo hizo ndo salamu zako kutoka kwa Jennifer. Anakusalimia sana.
Wow, unasema kweli mama?
Hata siamini kabisa Jennifer amenikumbuka mimi. Atakuwa na lake jambo. Jennifer huyu huyu ninayemjua mimi. Haya mama, asante kwa salamu. Sawa mama, nashukuru. Ni vile sina simu, ningempigia pia nizungumze naye. Nimemkumbuka pia. Jennifer ni mtoto mtundu, lakini namuelewa, naelewa tabia zake. Asante mama kwa salamu, asante. Haki ya Mungu vile. Yaani Jennifer leo kanikumbuka. Ana yake jambo. Ameona likizo nakaribia, anajua atarudi nyumbani, ataanza kunituma kama anavyopenda kunituma kazi zake. Kazi zake ambazo anataka afanyie mwenyewe, mimi ndo wa kumfanyia tena. Atakuwa kanikumbuka kwa hilo tu, wala sio vingine. Jennifer huyu huyu nayemjua. Ashindwe kabisa tena anikome. Anikome kabisa. Safari akirudi nitakuwa mkali mimi kwake. Atafua nguo zake mwenyewe, chumba chake mwenyewe asafishe. Mimi asinichoshe kwa kweli. Eti kanikumbuka dada cha usiku. Hata siamini, yani siamini macho yangu kwa kweli. Ngoja tuone atakavyorudi. Ila pia safari hii nyumba nimewaacha wakarelax, wakajisahau kabisa. Afu najikuta najichosha mimi mwenyewe tu. Sometimes nakuwa sijui sina akili. Yaani ngoja nianze kuwapeleka mchaka mchaka. Tena sijui nianze na huyo kitoto Jennifer, maana kinajishaua sana kile kitoto.
Sasa huko nadhani kinakaribia kufunga shule. Sijui nikakifate huko huko ama nikisubiri kirudi nyumbani ndo nianze kuwapa mchaka mchaka nyumba nzima. Yaani nyumba nzima. Isipokuwa huyu kijana wa kiume huyu. Huyo nitamwacha kwa sababu ni kama mimi navutiwa naye kidogo na namuelewa huyu kijana. Nampenda sana huyu kijana, ana utu sana. Lakini hizo njemba nyingine zilizobaki, lazima nizionyeshe adabu mimi. Cha usiku mimi nikiamua yangu.
Yaani baba, hivi unafahamu kwamba hali ni tete? Hali sio nzuri kabisa baba. Unalifahamu hilo? Hali gani tete hiyo tena mwanangu? Mbona unanipa wasiwasi? Hivi mchana tu mmetoka kumuona dada yako huko chuoni kwake. Sasa sielewi hali tete gani tena imetokea hiyo. Ni nini unazungumzia mwanangu? Hebu niweke wazi vizuri. Mimi baba yako nisije nikapata pressure zisizo na maana. Nieleze kinagaubaga. Hali tete hiyo, hali tete upande gani mwanangu? Mimi niweze kufahamu. Sawa mwanangu, hebu nieleze kila kitu. Kitu gani kinakutatiza mwanangu? Kuna tatizo lolote limetokea hapa nyumbani ambalo mimi labda sifahamu? Baba, dada Jennifer ameniambia kitu ambacho kimenishtua sana. Alafu ubaya zaidi, hilo jambo mimi nilidhani labda halipo kweli, labda kweli huyo mtu atakuwa amekosea, lakini sio kweli. Nimezungumza na mama. Mama amenipa majibu ambayo ni sahihi kabisa. Mama amezidi kunipa pressure. Sasa sijui kama na wewe unafahamu kwamba kuna kijana ambaye alikuwa ananifananisha mimi, anaifahamu baba, mimi nafahamika kumbe. Akiwa anamwambia dada Jennifer kwamba anafahamu mtoto ambaye anafanana na mimi mpaka jina baba. Alimwambia dada Jennifer anamfahamu mama yake na mdogo wangu, anafanya kazi pamoja na baba yake. Lakini uzuri ni kwamba alishindwa kuthibitisha, kwa akamdanganya Jennifer kwamba alinifananisha. Mungu wangu, unasema kweli? Mbona ni balaa hili? Sasa itakuwaje? Kwa hivyo iliishia wapi? Huyo kijana ilikuwaje? Jennifer naye alielewa vipi? Huyo Jennifer amekwambia kitu gani? Nimeshachanganyikiwa sasa. Na mama yako alikuwa anafahamu hicho kitu. Kwa nini hajaniambia sasa? Kidawa naye anakosea sana. Kama ulisha kujua huyo kijana ni mtoto wa rafiki yake na alitaka kwenda kumthibitishia Jennifer, alipaswa kuniambia pia mimi. Alipaswa pia kukuambia wewe ili tukae kwa tahadhari. Unaona sasa? Sasa huyo kijana angefanikisha kumpelekea picha Jennifer, sijui ingekuwa vipi. Hapo nadhani Jennifer atakuwa ameshamwambia mama yake, japo hajapata uhakika, lakini atakuwa kashamwambia. Sasa inakuwaje hapa? Inakuwaje?
Yaani hapo alipo mwanangu Derrick atakuwa na mawazo sana. Ishu iliyotokea huko chuoni huko kwa kina Jennifer sio nzuri kabisa. Itakuwa imemwacha na mawazo mengi lukuki, kwa sababu atakuwa anawaza muda wote, kuna siku mimi nitakamatwa. Mimi nadhani hii itaweza kumwaffect hata masomo yake. Laiti ningekuwa na uwezo ningemhamisha mwanangu, hata nimpeleke tu sehemu nyingine aishi kwa amani. Pale atakuwa hana amani kabisa. Kama sisi tusingejua mapema, mimi na rafiki yangu, kwamba kijana wake anataka kwenda kuharibu mambo, sijui ingekuwaje. Naumia sana. Umaskini huu unanifanya niweze kumtelekeza mwanangu akaishi kwenye familia ambayo haimtaki. Ni kama vile yupo kwenye mdomo wa mamba, muda wote anaweza akamezwa. Naumia sana.